Mfanye mke wako awe smart, najisikie vizuri. Yani ifike kipindi haujaulizwa, haujaambiwa, wewe ndo unaanza kuambia wenzio, oya unamwona mtoto yule mali yangu. Unajua kuna wanaume wanatoa pesa na kutajia hadi duka. Hiyo 10,000 usiende kwa Lama, nenda kwa Mangi. Dagaa zake pale kilo, dagaa zake pale shilingi 3,000, ukienda kwa huyu shilingi 7,500. Mpe mama hela, mpe uhuru, mfanye mkeo awe na amani nyumbani. Na mimi nilichojifunza, mwanamke akisha kuona una provide na kuact kama mume, automatically mapato yake anayaleta kwako. Kwa nini anayaleta kwako? Kwa sababu mwanamke afundishi kwa kuambiwa, anafundishwa kwa vitendo. Akiona vitendo vyako mume, unakaa mwisho wa mwezi, mama amekaa, unapanga plani, unamuoji, mnaongea na mama, hiki kinatakiwa, hiki kinatakiwa, kuna hiki, baba unatoa. Yule mama akitoka hapo anasema yes, I have someone. Yule mama kwa kitendo hicho tu, na yeye akienda kwenye shughuli zake, pesa ikiingia, utaona kabisa ataileta hela yote mikononi mwako. Maana yake mama anasema hivi, nyumbani kuna kiongozi anayepaswa.